Habari za sasa hivi mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Serikali Mtandao. Vipindi hivi vinaletwa kwenu na wakala ya Serikali Mtandao, e-Government Agency, yani eGA, chini ya ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Na kama ilivyo kawaida katika kipindi chetu hiki tunakuwa na sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza tunaangalia makala ambayo tumekuandalia hapa studio, na sehemu ya pili ninakuwa na wageni wetu tukijadili na kuulizana maswali hapa na pale, na maswali kutoka kwako wewe mtazamaji wa kipindi hiki. Ndani ya studio siko peke yangu, nina wageni kutoka LAPF. Ninaye mkuu wa kitengo cha masoko na mawasiliano Bwana James Mlowe upande wa kushoto kwangu, lakini ameongozana na mwenzie ambaye ni afisa mwendeshaji Bwana Alex Suzuguye. Mimi mtangazaji wako siku zote Nicoleta Raymond, na mada ya leo itazungumzia huduma za hifadhi ya mifuko ya jamii hapa nchini. Kabla hatujaanza kuendelea na kipindi chetu, naomba tupate ujumbe mfupi.
Oya vipi? Mbona umeshika tama mzee?
Sasa rafiki yangu. Unajua naweza nikaikosa nafasi ya kujiunga chuo kikuu japo nimeteuliwa. Sina pesa na hakuna mtu wa kunikopesha. Yaani nakuwa nabaki na masikitiko tu yani.
Hivi ushawahi kusikia kuhusu mikopo ya elimu ya juu?
Haya mshaji wangu, si mambo ya kwenda mjini rafiki yangu, Dar es Salaam huko. Mimi nauli sina bwana.
We vipi? Si una simu ya mkononi hiyo hapo?
Ndio nayo.
Ingia kwenye tovuti kuu ya serikali www.tanzania.go.tz kwenye sehemu ya nifanyaje kuomba. Hapo utapata kutembelea bodi ya mikopo ya elimu ya juu na utaratibu mzima na mambo mengine yote, masharti mengine na kujaza fomu na jinsi ya kupata.
Acha bwana.
Waka bwana.
Bwana.
We vipi?
Ni kweli, tembelea tovuti kuu ya serikali kwa elimu, maarifa na huduma za haraka mahali popote, wakati wowote. Upate taarifa kama vile sheria, sera na hata lile gazeti la serikali ambalo lilikuwa halipatikani sasa linapatikana kwa kupitia tovuti kuu, na vile vile anwani za balozi za nje na zilizopo nchini na anwani za taasisi za umma.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Asante sana mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza umeshika TV yako, kipindi hewani ni Serikali Mtandao, na maada ya leo tulikuwa tunazungumzia huduma za hifadhi ya mifuko ya jamii hapa nchini. Ndani ya makala yetu tutakwenda kusikia jinsi gani mfuko huu umewasaidia wastaafu, lakini pia utawasikia wakurugenzi na wakuu wa idara ya mfuko wa pension wa LAPF na wafanyakazi wa idara mbalimbali jinsi gani wanatumia mifumo hiyo katika kuendesha shughuli zao za kila siku. Lakini pia watakuelezea ni jinsi gani mfumo huu umerahisishia gharama nafuu kupata kwao mafao yao. Na kabla hujaangalia makala yetu au wakati ukiendelea kuangalia makala yetu, tafadhali kama una swali lolote kuhusiana na mfuko huu wa pension wa LAPF, usisite kututumia ujumbe wako wa barua pepe kupitia egovtz@ega.go.tz. Narudia tena, unaweza kutuma ujumbe wako wa maswali ukajibiwa hapa hapa studio kupitia egovtz@ega.go.tz. Karibu sana.
E-government, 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 serikali mtandao.
Mfuko wa pensheni wa LAPF ulianzishwa mwaka 1944 na iliyokuwa serikali ya kikoloni ya Tanganyika kwa ajili ya wafanyakazi wa ngazi za chini kama vile maakida na makarani, kwa lengo la kuwawezesha kujiwekea akiba. Na baada ya uhuru, LAPF iliendelea kutoa huduma ya hifadhi ya jamii kwa watumishi wa serikali za mitaa. Na mnamo mwaka 1972 serikali ilisitisha shughuli za serikali za mitaa na kuzihamishia mikoani chini ya mpango wa madaraka mikoani. Kufuatia hatua hii, shughuli za LAPF zilisimama hadi serikali za mitaa ziliporejeshwa chini ya kifungu namba 16 cha sheria namba 10 ya mwaka 1982. Kutokana na tofauti za mafao kati ya watumishi wa serikali za mitaa na wale wa serikali kuu, serikali ilisikia kilio cha watumishi wa serikali za mitaa kwa kufanya mabadiliko ya mfumo wa LAPF kuwa wa pension. Na mabadiliko hayo yalifanywa kwa sheria namba 9 Ya mwaka 2006, na kufuatia mabadiliko hayo, kanuni ya ulipaji mafao inafanana na ile inayotumika kwa watumishi wa serikali kuu. Mwaka 2008, serikali ilitunga sheria ya usimamizi wa hifadhi ya jamii ambayo pamoja na mambo mengine ilitoa uhuru wa watumishi wapya kuamua mfuko wa kujiunga, ambapo LAPF hivi sasa inaandikisha wanachama toka kwenye sekta zote za uchumi hapa nchini, ikiwa ni pamoja na serikali kuu, serikali za mitaa, mashirika ya umma, makampuni binafsi, taasisi za elimu, makampuni ya kimataifa na asasi za kiraia. Makala hii inaonyesha teknolojia ya habari na mawasiliano ilivyoboresha utendaji kazi na huduma kuwafikia wananchi kwa haraka na kwa ufanisi mkubwa. Mfuko wa LAPF umeanza jitihada za serikali mtandao kwa kusimika mifumo mbalimbali ambayo imeleta tija katika utendaji wa kazi.
Kwa kweli kabla ya hapo kulikuwa na changamoto kubwa sana. Ilikuwa hata kumlipa mwanachama lazima upitie vitabu kama 20 au 30 uanze kuextract michango yake yote ili uweze kujua huyu mtu na kupiga hesabu kila mwaka ya riba ambayo unatakiwa umwekee kwa ajili ya kumlipa. Lakini kuanzia mwaka 96 ilinunuliwa mfumo unaitwa MECAS, Members Contribution System. Kwa hiyo tulifanya kazi na system hiyo ya MECAS mpaka nafikiri 2006 tukaingia kwenye mfumo mwingine unaitwa PMS, Pension Management System. Taarifa za wanachama zote zinaingia intact kwenye system. Tunapokea kwa mfano wanachama karibia 90% michango yao tunapokea kutoka hazina. Kwa hiyo tuna faili kubwa lenye orodha ya majina, cheki namba zao pamoja na michango ambayo tunapokea. Kwa hiyo tukileta ile ni mara moja, tukishaichambua tukaipitia vizuri, tunaiweka kwenye system, ni swala la nusu saa. Lakini zamani ilikuwa unaweza ukafanya hiyo kazi kwa miezi kadhaa. Of course na watu wengi sana tulikuwa tunawaajiri.
Mifumo yetu ya kompyuta naweza kuigawanya katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inaangalia miundombinu iliyopo na sehemu ya pili inaonyesha mifumo tunayotumia katika utendaji kazi. Sehemu ya miundombinu tumetengeneza miundombinu inayotuwezesha kompyuta zetu katika ofisi zetu mbalimbali kuweza kuwasiliana. Kila ofisi ina mtandao ambao unaunganisha kompyuta ndani ya ofisi kiasi kwamba walioko ndani ya ile ofisi wanaweza kuwasiliana kutumia zile kompyuta zao. Alafu tuna mtandao sasa wa kuwasiliana kutoka ofisi kwenda ofisi. Tuna ofisi 6 za kanda ambazo ziko Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya, Morogoro na Dodoma yenyewe. Katika ofisi hizo, ndani ya ofisi yenyewe tunakuwa na mtandao, kwa lugha ya kitaalamu tunaoita local area network, ambapo zile kompyuta zote zinaweza kuwasiliana. Ukitoka ofisi moja kwenda nyingine, tuna mtandao ambao tunauita wide area network, ambapo sasa ofisi iliyoko Dar es Salaam na ofisi iliyoko Dodoma wanaweza kuwasiliana.
SSRA moja ya kazi zake ni kusajili mifuko ya hifadhi ya jamii, mameneja wa uwekezaji, watunzaji wa nyaraka, ikiwa ni pamoja na wasimamizi wa mifuko. Kwa hiyo kwenye suala la TEHAMA kwa ujumla ni kwamba tumeweza kuwa na mfumo ambao unatuwezesha kufanya hilo jukumu la mamlaka katika mfumo huo wa kielektroniki kwa ajili ya kuongeza ufanisi zaidi wa shughuli yenyewe jinsi inavyopaswa kufanyika, hasa katika namna ya kuzipokea zile kumbukumbu zao pamoja na vielelezo, kuvichambua kama vinakidhi masharti ya sheria, kuvitunza, ikiwa ni pamoja sasa na kuchakata cheti ambacho kinapaswa kutolewa kama leseni ya kufanya hiyo kazi.
Mifuko ya hifadhi ya jamii ilianzishwa kabla ya mamlaka. Kwa hiyo hii mifuko tayari ilikuwa na mifumo yake ya TEHAMA wakati huo. Lakini mamlaka ilipoingia ikasema kwamba lazima tuwe na mifumo ambayo inaoana na ambayo inaweza kuja kuwasiliana baadaye. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, mamlaka ilitoa mwongozo wa jinsi ya uhifadhi wa kumbukumbu pamoja na data za wanachama, ambapo mifumo yote ya mifuko imesha tekeleza maagizo hayo kutokana na huu mwongozo ambao tumeutoa. Sasa kutoka pale Sasa mamlaka ina uwezo wa kuchukua data kutoka kwenye mifumo ya hii mifuko na kuweza kuweka pamoja na kuweza kupata ripoti ambayo inaweza kuwa inawakilisha sekta nzima katika muda ambao ni mfupi.
Sisi ni mamlaka, kwa hiyo tunatoa miongozo mbalimbali. Kwa mfano miongozo ya takwimu, miongozo ya taarifa za wanachama. Hii miongozo kabla tujaipeleka hata kwa wadau, tunapeleka kwanza EGA. Zinapata baraka za EGA, alafu ndo sasa tunapeleka kwa wadau wengine, alafu baadaye tunawapa kwa wale wahusika. Kwa hiyo kila hatua ambayo ni ya TEHAMA ni lazima EGA awe amearifiwa na ametoa mapendekezo yake, na tunahakikisha kwamba tuko pamoja naye.
Ikiwa ni sehemu ya majukumu ya wakala, in general majukumu ya wakala ni kusimamia matumizi ya TEHAMA katika utendaji wa serikali.
Mhm.
Kwa hiyo mojawapo ni kutoa ushauri kwa taasisi za serikali kuhakikisha kwamba wanapojenga miundombinu au wanapotengeneza mifumo, mifumo hiyo kweli iweze kujibu mahitaji ya taasisi husika. Hiyo objective ya kwanza.
Mhm.
Tunawasaidia, tunawashauri ili kweli ijibu mahitaji ya taasisi husika. Pia tunawashauri ili wasiweze kurudufu kama kuna taasisi nyingine imeshatengeneza kitu hicho na matumizi yake yamekuwa ni madogo, then taasisi nyingine baada na yenyewe kununua kitu hicho hicho, basi tunawashauri basi mshare na huyu.
Mhm. Oho.
Kwa hiyo tunapunguza matumizi ya serikali kwa ujumla, ya taasisi husika na serikali kwa ujumla.
Mhm. Mhm.
La tatu ni kuhakikisha kwamba wanafuata miongozo na standards zilizopo na viwango vya serikali mtandao, ili baadaye ikifika wakati wa kubadilishana taarifa isiwe tatizo. Kwa mfano, mimi nataka kununua tuseme eGA, tunataka kununua mfumo wa utakaoweka taarifa za watu, sawa, na NEC, Tume ya Uchaguzi, nayo inataka kununua mfumo wa wapiga kura.
Sawa sawa. Mhm. Mhm. Mhm.
RITA inataka kununua mfumo unaohusiana na watoto, vizazi na vifo.
Mhm.
Sasa ili baadaye tusiendelee kununua mifumo mingi, kila mmoja anunua wake, hii mifumo inabidi iongee. Kwa hiyo sisi tunachosimamia ni ile miongozo na viwango vya serikali kuhakikisha kwamba tunavyoenda mbele hii mifumo iweze kubadilishana taarifa.
Sawa sawa.
Pia ili baadaye serikali iweze kuwa na utaratibu wa kuweza kusimamia mifumo yote kwa pamoja, basi standard fulani inabidi ifuatwe, ili hata ikifika kwenye spare parts wanaweza ikawa serikali ka order centrally kwamba okay, tuna mifumo ya aina fulani inayofanana, basi tunapochukua spare au license then inaweza ikawa ordered pamoja, ili inaweza kutumika kwenye taasisi mbalimbali badala ya kila moja kuwa na standard yake na uelekeo wake.
Mhm.
Baadaye mkitaka kubadilishana taarifa inakuwa ngumu, alafu kila mmoja ataendelea kununua license, ataendelea kununua spares mwenyewe. Mwisho wa siku gharama zinapungua, alafu kubadilishana taarifa inakuwa rahisi. Pia serikali kama serikali iweze kufika mahali iseme tuna hata zile rasilimali shirikishi ziweze kweli kuungwa kwenye hizi mifumo mbalimbali inanunuliwa na taasisi mbalimbali.
Tuna mfumo wa ulipaji wa kihasibu sasa ambao unaitwa Navision Dynamics. Ule mfumo ndio unatusaidia taarifa zote za michango, taarifa zote za mapato yanayotokana, debit credits hizo kwa ujumla wake.
Kwa kutumia system unatumia muda mchache sana. Na kitu cha pili, imetusaidia kuwa na uhakika, yani accuracy, kwamba data zetu tunaweka kila kitu kiwe sahihi zaidi. Maana manual work ina mtu ameweza amechoka au amekosea. Hicho kitu cha pili. Kitu cha tatu, urahisi sasa wa mwanachama kupata mafao yake mapema kupitia benki moja kwa moja. Tunaandaa mafao, tunachukua labda copy ya kwenye system, tunaitransfer benki, benki tuna transfer zile fund kwenda kwa mwanachama, kwa hiyo pia naye inamuondolea usumbufu.
Pia tuna mfumo ambao wa tovuti ambao kazi yake kubwa ni kutoa taarifa kwa wanachama na wadau kwa ujumla. Tovuti yetu inaitwa www.lapf.or.tz. Ukiingia katika tovuti hiyo utakuta taarifa nyingi zinazohusu taasisi yetu.
Tukianza na taarifa ya kwanza ambayo mwanachama anaweza akapata ni kuweza kuangalia michango yake. Na kabla mwanachama hajaangalia michango yake, kwanza anatakiwa ajiandikishe, au kwa Kiingereza wanasema anajirejista, kama ni kwa mara ya kwanza unaingia kwenye website yetu. Sasa ili kuweza kujirejista, ukiingia kwenye tovuti yetu kuna sehemu imeandikwa Member Statement Registration. Kwa hiyo ukishafika hapo, kitu cha kwanza unatakiwa kuweza kuingiza baadhi ya data, mojawapo ni cheki namba yako au tunasema ni employee number kwenye kadi yako. Katika ile kadi yako ya wanachama kuna employee number ambayo ndo unakuja unaiweka hapo, iko ndo kitu cha kwanza unataka ukiweke. Baada ya hapo unaandika tarehe yako ya kuzaliwa ukifuata format ambayo imewekwa pale kwamba unaanza na tarehe, baada ya hapo unafuata mwezi, baada ya hapo unafuata na mwaka. Baada ya kujirejista ataenda sasa kuangalia michango yake, na ili kuweza kuangalia michango yake anaenda sehemu ambayo imeandikwa member statement baada ya kujiandikisha. Kwa hiyo akifika kwenye member statement, atakachofanya ataingiza ile check namba yake au inaitwa employee number katika kadi yako. Baada ya hapo ataingiza na password au kwa Kiswahili inaitwa nywila. Ataenda kuangalia taarifa zake. Kwa cha kwanza unaangalia jina lako kama ni sahihi, unaangalia mwajiri wako kama ni sahihi, tarehe yako kama ni sahihi, siku uliyoajiriwa na siku uliyojiunga kwenye mfuko. Baada ya hapo unaweza ukaenda ukaangalia michango yako. Unaweza ukaamua ukaiprinti. Lakini vile vile kwa ajili ya security tunapenda mwanachama wetu awe anabadilisha password yake. Kwa hiyo tumekupa uwezo wa kuweza kubadilisha ile password yako. Kwa hiyo ni vizuri kila baada ya mwezi unakuwa unabadilisha. Kitu kingine, mwanachama yoyote ambaye anataka kuweza kudai fao lolote, kwa hiyo ukiingia kwenye tovuti yetu kuna sehemu ambayo imeandikwa mafao, pale utakutana na fomu zote kulingana na kitu ambacho unakihitaji. Baada ya hapo utaipakua au utaidownload, utaprinti, utajaza, utapeleka katika ofisi yoyote ambayo iko karibu ya LAPF na utahudumiwa haraka kabisa. Lakini kitu kingine ambacho mtu anaweza kukipata kutoka kwenye tovuti yetu, anaweza akajirejista mtu au akajiandikisha mtu ambaye ni mgeni ambaye anataka kuchangia LAPF. Kwa hiyo pale pale anaweza akaingia kwenye tovuti yetu, kuna sehemu imeandikwa online member registration kwa mtu ambaye anataka kujiandikisha, utajaza information zako. Baada ya hapo wanafanyakazi wa LAPF watakufuata hapo ulipo na watachukua information zaidi, na pale pale utapatiwa kadi yako ya wanachama. Lakini kitu kingine ambacho unaweza ukakipata kutoka kwenye tovuti yetu kwa haraka zaidi ni kuweza kujua kwamba mafao yangu nikistafu sasa hivi nitapata shilingi ngapi, na sio sasa hivi au baada ya miaka 10 nikistafu nitapata kiasi gani. Kwa hiyo kuna sehemu imeandikwa benefit calculator au kikokotoo cha mafao. Kwa hiyo ukifika pale wewe utaandika kwamba ni miezi mingapi umechangia, mshahara wako wa mwaka mzima ni kiasi gani, na utachagua ni aina gani ya fao. Kwa hiyo mpaka pale utajua kabisa kwamba mimi nikistaafu 2010 nitapata kiasi gani, au kama nikitaka fao la kujitoa basi nitapata kiasi gani.
Lakini anaweza akatutumia email ambayo pia ni ya kiofisi, ambayo anaweza akaipata kupitia ile ile website. Akitaka kuquery anatuma, na sisi tuna dawati kabisa la kupokea hizo taarifa. Bahati nzuri tumeanzisha na ninyi swala la bulk SMS. Mwanzo wanachama ambao tulikuwa tunawalipa kabla, wengi walikuwa, kwa sababu walikuwa wanaamini tu kwamba mafao kawaida yanachukua muda, hataki hata kwenda benki kuhakiki mpaka atakapoona barua ndio anakimbia. Sasa barua sometimes inachelewa. Sasa hivi tumeweka utaratibu ambao hundi ikiandaliwa tu kule uhasibu, tunamtumia message kwa kutumia ule mfumo pia ule ule ni kwenye system tumeweka, ule mwanachama anapata information kwamba pesa zako ndani ya siku moja mbili ukienda benki utazipata mafao yako ya kustaafu.
Serikali Mtandao ina stages. Stage ya kwanza ni kila taasisi ya umma ina maelezo ya kutosha kwenye tovuti yao kuhusu upatikanaji wa huduma zao, ili nikienda kule nimepunguza muda. Hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, nikiwa niko hapo hapo, ule mfumo umeadvance kiasi kwamba naweza nikafanya baadhi ya process nikiwa huko huko nyumbani au nikiwa kwenye internet cafe. Kwa hiyo tunaenda hivyo mpaka taasisi zote zinakuwa na systems ambazo zile systems zinaweza zikazungumza. Zikiweza kuzungumza hizi system, manake wewe huhitajiki sasa kwenda kwenye kila taasisi, bali ukisimama kwenye dirisha moja mifumo izungumze, kwa sababu kinachofanya hapa, kwa nini unaenda kwenye hizi taasisi mbalimbali? Kinachosogea pale ni taarifa. Faili limetoka kwa huyu limeenda. Sasa tunasema badala ya movement ya faili na wewe, mifumo izungumze, kupatikana decision ya wewe kuendelea kupata ile huduma. Huko ndiko mwisho tunakosema kwamba hapo huduma mtandao imekaa sawa sawa, kwa maana ya kwamba unaweza ukapata huduma bila kutembea.
Aidha, mfuko wa Local Authority Pension Fund, yaani LAPF, licha ya kuwa na makao makuu Dodoma, mfuko huu pia umekuwa na ofisi za kanda pamoja na ofisi za mkoa ambazo zinafanya kazi kama zinazofanywa kwenye ofisi za makao makuu.
Baadhi ya mikoa zimewekwa ofisi ambazo nazo zina mfumo unaofanana na huo. Tuna ofisi katika mkoa wa Tanga, tuna ofisi katika mji wa Kahama, tuna ofisi katika mji wa Kigoma, tuna ofisi Iringa, tuna ofisi pia Mtwara. Hizi ni ofisi ndogo ambazo zinahudumia katika level ya mikoa, lakini nazo hizo zinafika kwenye mfumo ulioko Dodoma wakati wanapokuwa wanafanya kazi.
Kwa ofisi zote hakuna tena kazi ya kutuma rekodi kwa posta ili zije makao makuu kwa ajili ya kuingizwa kwenye system. Kwa hiyo ofisi zote zinaongea kutoka hapa. Taarifa za kihasibu, kuna baadhi ya mafao, kwa mfano sasa hivi tunalipa mafao yote ambayo yako chini ya milioni 20 yanalipwa kule kule kwenye kanda, lakini yuko mhasibu hapa, chief accountant ana control malipo yote kwa nchi nzima. Kwa hiyo niseme tu inapunguza pia gharama zile za kusafiri, kusafirisha parcels, mafaili na kadhalika.
Uwepo wa mifumo ya TEHAMA katika mifuko ya hifadhi ya jamii kama mfuko wa LAPF umeboresha utendaji wa kazi na umekuwa faida kubwa, pamoja na kupunguza gharama za uendeshaji wa mfuko na kumrahisishia mwanachama kupata huduma kwa haraka zaidi.
Faida ni kubwa, ni kubwa sana kwa sababu kwanza urahisi wa kazi. Unapomwingiza mwajiri mara moja, hakuna siku kwamba utatokea tena umuingize tena yule yule. Kwa hiyo utakachofanya si ni kwamba utakapokuwa unakuja unataka information zake, unaingia tu kwenye PMS, kwenye simu ulionayo, una trace ile information unampata. Na tukienda pia upande wa waajiriwa au wanachama ambao katika kwa yule mwajiri, tunaweza kuwapata kwa muda mfupi zaidi. Tofauti na hapo ingekuwa labda sasa hivi unapekua faili moja moja, physical file labda useme unachukua hili una register huyu 1 2 3, itachukua muda mrefu sana. Lakini kwa kutumia PMS inaturahisishia sana sisi kuweza kupata taarifa za haraka, na pia kwa ajili ya utunzaji wa kumbukumbu hata za michango ya wanachama inakuwa rahisi zaidi.
Mfumo huu umetusaidia sana kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa tunaingiza mwanachama mmoja mmoja. Kwa mfano tuna wanachama 100,000. Ina maana kwa siku mtu mmoja anaweza kuingiza wanachama 1,000 tu. Kwa maana hiyo hata kipindi cha nyuma ambao tunaingiza hiyo michango tulikuwa kama 20. Kwa hiyo baada ya mfumo wa TEHAMA kutoka 20 watumishi wamekuwa ni wawili kwenye hicho kitengo. Na wanachama 100,000 na kitu tuna uwezo wa kuwaingiza ndani ya masaa 2. Wakati kipindi cha nyuma tulikuwa tunaingiza mwezi mmoja ambao una wanachama 130,000 tulikuwa tunaingiza kwa muda wa mwezi mmoja na watumishi walikuwa ni 20. Lakini kwa sasa watumishi ni wawili na wanachama 130,000 tuna uwezo wa kuwaingiza kwa masaa 2 tu.
Faida tunayopata pia nyingine kubwa katika mfumo huu ni kwamba tunaweza kufanya tunachoitwa ni backup, kwamba unakuwa na system lakini pia unakuwa na backup ya au mbili au tatu. Kwa hiyo ina maana hata system moja utakapokuwa na data katika simu moja zikawa hazipo, ndio rahisi kutest katika upande wa pili. Shida upande wa manual, walikuwa tunatumia mfumo wa manual au tunasema ni paperwork. Ujue kwamba unajaza tu kwenye makaratasi, unahifadhi zile data. Once ile data imetokea labda janga la moto au zile data zimepotea, ni kwamba kila kitu kimepotea. Mfano amekuja mwanachama leo anataka ajue labda ameanza kuchangia mwaka 2010 mpaka leo anataka ajue amechangia kiasi gani. Kwa kutumia mfumo wa PMS tunaingia moja kwa moja pale, tunaingiza namba yake, tunaita ripoti na inatuletea taarifa zake. Tofauti na mwanzo ambapo mtu angekuletea taarifa kama ile, ingebidi uchukue faili la mwaka 2012 uangalie alichangia kiasi gani, 2013, 2010 ngapi mpaka unamaliza pale mwisho. Kwa upande huo pia inaturahisishia sisi kuweza kuona jinsi gani ambavyo tunakuwa na urahisi wa kazi katika kutoa taarifa kwa wanachama wetu na waajiri pia.
Kwa sasa hivi kama mwanachama ameleta kila kitu kinachohitajika au zile data tumeshatengeneza, amejaza fomu, ameleta kadi za benki, vile vitu vinavyotakiwa vyote ameleta, tunamlipa siku moja kabla ya kustaafu. Kwa hiyo mwanachama tu ni kuleta data mapema, kuleta taarifa zake mapema, kujaza fomu zake, na tumeweka miezi 6.
Hapo mwanzo kabla hatujana hii mifumo, watu walikuwa wakitaka kupata taarifa kwa ujumla lazima afike kwenye ofisi zetu, na tulikuwa na utaratibu wakati mwingine kila mwisho wa mwezi tunatoa zile kumbukumbu zao za michango, tunaweka kwenye barua, tunatuma kwa njia ya posta. Lakini kwa sasa hivi hahitaji kufanya hivyo. Kwa hiyo kama shirika, kwanza sisi wenyewe tumepunguza gharama kwa sababu hatuhitaji tena kulipia postage ya kutuma zile taarifa.
Alafu mwanachama naye amepunguza gharama za kusafiri kuja ofisini kuweza kupata hizo huduma.
Faida ambayo anaweza kuwa anaipata mwanachama moja kwa moja kutoka kwenye hii mifumo ni kwamba inatuwezesha sisi kama mamlaka kutekeleza majukumu yetu, kuisimamia kwa karibu hii mifuko na kutoa ushauri. Kwa mfano, uwekezaji unapodorola kwenye mfuko, sisi tunapopata ile taarifa kutoka kwenye mfumo sasa tunaweza kushauri na tunaweza kufuatilia kwa karibu, na kupitia wataalamu wetu ambao tupo nao ndani sasa wanaweza kutoa ushauri wa kimwelekeo wa nini hasa kifanyike. Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo tunaona kwamba inamfaidisha mwanachama moja kwa moja, kwa sababu masuala ya uwekezaji ni masuala ambayo yanatakiwa kuwa yamesimamiwa kwa karibu, na kutokana na wingi wa mifuko, basi mifumo tunaona sisi inatusaidia zaidi kutupatia hizo taarifa na pia kutuwezesha hata kulinganisha na hali ya nyuma, kwa sababu ile mifumo ina namna ya taarifa ambazo zinapokea ni taarifa zingine ambazo ni linganishi. Inapotumwa taarifa hii inakueleza sasa hali ikoje, na kipindi cha nyuma iko taarifa zilizotumwa zilieleza hali ilikuwa vipi. Kwa hiyo unapopokea taarifa pale ni rahisi sana kufanya uchambuzi katika taarifa ambayo umeipokea.
Kwenye TEHAMA masuala ya uwazi na usiri, tunasema kwamba tunatakiwa tuwe transparent, tutoe taarifa zetu, lakini kuna taarifa zingine ambazo tunazo ambazo ni za siri, taarifa za wanachama au taarifa za mfuko. Hautaki, kwa mfano za mfuko A, haitakiwi mfuko B ujue taarifa za mfuko A. Lakini nashukuru tumeshirikiana na EGA, tumetengeneza Data Security Management Guidelines ambazo zinasaidia kutokuweza kuvuja kwa siri.
Hali ilivyokuwa hapo kabla, japo tulichukua muda mfupi sana kuhamia kwenye mifumo, ni kwamba kumbuka kwamba tunasimamia mifuko pamoja na hizo taasisi zingine nilizoeleza ambazo namna yake ya utendaji au tuseme taasisi kama taasisi ni taasisi ambazo kubwa, na kwa mujibu wa sheria tunasimamia mambo mengi, tunasimamia taarifa nyingi. Kumbuka kwamba mfuko unamhudumia mwanachama. Wanachama ni wengi, lakini sisi mamlaka tuna haki, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba mwanachama mmoja mmoja amehudumiwa ipasavyo. Sasa kupata taarifa ya mwanachama mmoja mmoja na kuifuatilia na kuichambua bila kuwa na mfumo ambao pia unaweza kusaidia kupunguza baadhi ya kazi. Kwa mfano, mfumo wa upokeaji wa taarifa za mifuko ni mfumo ambao wenyewe kwanza unawezesha kukagua usahihi wa taarifa. Kwa mfano, katika sehemu ambapo labda tunataka kusema kwamba idadi ya wanachama waliosajiliwa katika robo husika ya mwaka, kwa ajili ya makosa ya kibinadamu, mfuko unaweza ukatuma taarifa ambayo labda ni hasi, labda hasi mbili. Sasa mfumo wenyewe unawezesha kumwambia yule mtumaji kwamba hapana, kuna taarifa fulani tayari umekosea. Sasa kutokana na wingi wa mifuko na wingi wa taarifa ambazo tunazihitaji, tunapokuwa na mifumo ambayo tayari yenyewe inatusaidia kuangalia makosa hata kabla hayajatumwa, sisi tunaona kwetu kazi inakuwa imepungua sana, tofauti na ambavyo tusingekuwa na mifumo.
Zamani kulikuwa na malalamiko kidogo kutokana na kuwa slow kwenye ulipaji, kwa sababu ilikuwa inachukua muda mrefu na inahitaji muda mwingi kukagua. Lakini kutokana na kuwa na mfumo madhubuti wa TEHAMA, kuanzia pale mwanachama anaposajiliwa, taarifa zake zikishawekwa kwenye mfumo wetu zinaunganishwa na michango yake ambayo inaingia hapo hapo baada ya kupostiwa kila mwezi. Sasa imepunguza ule mlundikano wa kazi ambao ulikuwa unatakiwa kuangaliwa. Mwisho wakati naandaa mafao, taarifa zote zinakuwa za uhakika na tunalipa haraka. Na pia katika vikokotoo vile vya hesabu haviwezi kufutika au kukosewa kutokana na mtu kuingiza labda kwenye formula kule akakosea. Lakini kwa sasa hivi vile vitu vimefungiwa vizuri kwenye TEHAMA. Ukiandaa faili dakika 3, mtu aliyekuwa kwenye ofisi za kanda au kwenye ofisi za liaison anaweza kuona huyu mtu ameandaliwa mafao yake kiasi gani. Inaenda kwa haraka ya ajabu kuliko awali.
Mfuko wa LAPF umekuwa ukishirikiana na wakala ya serikali mtandao, yaani eGA, katika kuboresha mifumo ya TEHAMA ambayo imeleta tija katika kuwahudumia wananchi.
EGA tunashirikiana katika maeneo ya kuandaa mifumo. Kwa sasa hivi EGA tumeshirikiana katika mifumo hii ya kutumia simu za mkononi, ambayo hatua ya kwanza tunatumia Ile ya kuandaa ujumbe mmoja kwa watu wengi ambayo tunatumia site ya eGA. Alafu hatua ya pili tumekuja kwenye hii ya kutumia simu ya mkononi ambayo mwanachama yoyote ataweza kufanya mwenyewe. Kama ni mtu anataka kujiandikisha mwanachama mpya, ataweza kujiandikisha kutumia simu yake ya mkononi. Kama akitaka kufuatilia mafao yake ataweza kuuliza kupitia simu yake ya mkononi. Akitaka kujua taarifa za michango yake ataweza kuangalia kutumia simu yake ya mkononi. Hii hatua ya kwanza ni kwamba tunampelekea sisi tunapokuwa tayari, lakini hii tunayoiandaa sasa hivi yeye mwenyewe atakuwa anaweza kutumia hiyo simu na kupata hizo taarifa bila kusubiri mpaka sisi tunapompelekea. Na ni mfumo wenyewe utakao kuwa unawasiliana na simu yake bila mtu kuingilia kati.
Sisi tumefanya kazi kwa kipindi kirefu kidogo na huu mfumo ambao tumezungumza unaitwa Pension Management System. Sasa hivi tunataka kuhama. Tunahama tunaenda kwenye mfumo ambao umeboreshwa zaidi, unaitwa FundWorks. Ni improvement ya hii PMS, lakini una mambo mengi zaidi ambayo yamerahisishwa katika utendaji wetu. Na lengo kubwa ni kuhakikisha mwanachama anapata zile information ndani ya wakati na anapata correct information.
Tunaomba wanachama wetu wote waliopo mfuko wa pensheni wa LAPF watembelee tovuti yetu ili waweze kujisajili na kupata taarifa zao. Na tumeona ni vizuri tukatumia tovuti hii ili wanachama wetu waweze kupata taarifa zao kwa wakati, si mpaka watembelee matawi ya LAPF, bali taarifa zao watazipata kule kule walipo.
Wao kama e-government wanasaidia katika kuleta uwiano wa mifumo, kwa sababu serikali ni kubwa. Lengo kubwa la mifumo hii baadaye ni kwamba hii mifumo iweze kuzungumza, na hii mifumo itakapoweza kuzungumza, huyu mwananchi atakuwa na sehemu moja tu ya kwenda kuangalia, kupeleka malalamiko au kupeleka taarifa zake au kufuatilia chochote kile ambacho kinahusiana na serikali, ambao wanaita one stop shop, kuhakikisha kwamba huduma zote za serikali kwanza zinapatikana kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo lakini hizi zipatikane kwa njia ya mtandao lazima ziwiane na hii mifumo iweze kuongea. Kwa upande wa mamlaka tumeanza utaratibu au mchakato wa kuhakikisha kwamba mifumo ya mamlaka pamoja na mifuko ya hifadhi ya jamii inaweza kuzungumza na mifumo ya taasisi zingine, taasisi kama NIDA. Hilo zoezi limeshaanza na tumeshaanza kuona faida kwa upande wa hifadhi ya jamii, kwamba tunapokuwa tunaweza kuzungumza na mfumo wa NIDA, kuna zile taarifa za mwananchi za kawaida ambazo inawezekana sisi wakati anajiunga hakuleta, tunaweza tukazipata tokea NIDA, tarehe ya kuzaliwa. Anawezekana wakati anajiandikisha alisema majina yake mawili, lakini utakapokwenda ukachukua taarifa zile toka NIDA utakuwa na majina matatu, sehemu aliozaliwa. Kwa hiyo taarifa kama hizi ambazo wanaita biographic information zinaweza kupatikanika NIDA na kwa njia rahisi, kama mifumo itakuwa imeshaanza kuoana na kuweza kuwasiliana.
Kwa uzuri wa kufanya kazi na EGA unarahisisha hata manunuzi, kwa sababu sasa unafanya na taasisi ya serikali mwenzako, unaona inakuwa rahisi kuliko vile ambavyo ungeenda kufanya na mwingine. Lakini vile vile saa nyingine sio wote, lakini kuna wengine ambao ni wa sekta binafsi wanaweza wakakudanganya. Unakuta saa nyingine anaandaa feasibility mwenyewe, andiko analiandaa mwenyewe, ana supply mwenyewe. Kwa hiyo anaweza kukuwekea kitu mfumo ambao anautaka yeye, sio lazima sana uwe wa kwako wewe. Sasa kwa mfano sisi SSRA mifumo yetu imeanzia ndani. Kwanza tunakuwa na ubunifu, na ndio maana unaona tunapata tuzo za ubunifu. Inaanzia ndani, mahitaji yetu ni nini, wataalamu wetu wa ndani wanakwenda kuwashirikisha wataalamu wa EGA. Kwa hiyo utakuta tumefanya mambo mengi kwa gharama ya chini sana ukilinganisha na wenzetu ambao inabidi kila kitu wakanunue.
E-government, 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 serikali mtandao.
Haya mpenzi mtazamaji, nafikiri umeiangalia vizuri sana makala yetu. Umeona jinsi gani TEHAMA ilivyoweza kurahisisha utendaji kazi katika idara mbalimbali za LAPF, na maanisha mfuko huo wa pension. Kila kitu kinaenda kwa urahisi zaidi. Zile dhana ambazo tulikuwa nazo ndani ya kichwa kwamba kwenda kufuatilia mafao inachukua muda mrefu sana, sasa hivi hakuna, na bado wana mambo mengi sana. Kabla sijakukaribisha kwenye mjadala wetu ndani ya studio na wageni wangu, naomba upate ujumbe mfupi.
Jamani, hebu sogeni basi, pisheni hewa ipite. Hamuoni joto?
Niandikie kaka, nimechoka.
Nenda kalipie chumba namba 6.
Aya, asante.
Kaka, samahani, sisi wote tupo kwenye hii foleni.
Kaka, Foleni hii ndio inakwenda chumba namba 6.
Inaenda mpaka ghorofa ya 3.
Kwa nini ofisi yako iwe na vurugu kiasi hiki? Wasiliana na wakala ya Serikali Mtandao, ujisajili kupata namba za kukuwezesha kutoa taarifa na huduma za taasisi yako kwa urahisi wakati wowote kupitia simu za mkononi. Namba za huduma zinazoanzia nyota 152 nyota 00 alama ya reli hadi nyota 152 nyota 99 alama ya reli ziko tayari kwa ajili ya kila taasisi inayozihitaji.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Baada ya kupata ujumbe huo, mpenzi mtazamaji, ni kutake wewe ambaye sasa hivi ndio kwanza unafungua TV yako. Kipindi hewani ni Serikali Mtandao, na maada ya leo tunazungumzia huduma za hifadhi ya mfuko wa jamii hapa nchini. Karibuni tena kwa mara nyingine.
Asante sana, asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Labda kabla hatujasoma ujumbe mfupi ambao watazamaji wetu wametutumia, ningeanza na swali moja kwa moja kwako Bwana James. Labda ungetuambia kidogo historia ya sekta ya hifadhi ya jamii nchini na nafasi ya mfuko wa pension wa LAPF.
Asante sana mtangazaji. Labda ningeongelea historia kidogo. Hifadhi ya jamii ni neno pana kwa ujumla wake, linaenda ng'ambo hata beyond yale tunayotekeleza. Na hifadhi ya jamii ni dhana kongwe ambayo imekuwepo toka enzi za mababu na mababu, kwa sababu tukiongelea hifadhi ya jamii ni kama mfumo fulani wa kibima, insurance, ambao leo hii kuko tunapopata na jambo fulani kubwa linalohitaji community support, wazee wetu toka zamani wamekuwa wakishirikiana kwenye maeneo mbalimbali kuhakikisha wanatatua tatizo la mtu mmoja, kwa sababu wanaamini nao siku za mbeleni linaweza likawapata. Kwa mfano mpaka leo hii, ingawa mambo yameanza kubadilika kidogo mijini, inapotokea umepata mgonjwa hapa, wanakijiji wanaacha shughuli zao, wanakuja kubeba mgonjwa wako, wanampeleka kilomita 15 kupata matibabu. Zile zote ni mifumo ya hifadhi ya jamii. Lakini dunia ilivyozidi kuendelea baadaye, walitafuta mifumo bora zaidi kulingana na watu walivyozidi kustaarabika, kwamba kwenye kipindi cha kuishi unazaliwa, unakuwa mtoto, unalelewa na wazazi, wanahangaika kukutunza, inafikia kipindi unaingia kwenye nguvu kazi na unatekeleza majukumu yako, lakini kuna neno linaitwa uzee au kuna majanga mbalimbali ambayo yanatokea hapo katikati yanaweza kazuia wewe kipato unachokipata leo ikafikia ukomo. Ndio hapo ulipokuja mfumo wa hifadhi ya jamii wa kisasa, kwamba unapokuwa unafanya shughuli zako na kupata kipato X, katika kile kipato X huu unaweka kiasi kidogo kidogo, ili itakapokuja kutokea jambo lolote mbeleni, kwamba aidha sio uzee peke yake, kuna maradhi ambayo yanaweza kazuia akakupotezea uwezo wa kufanya kazi tena, kuna masuala ya kifo na huwezi kujua utafariki lini. Inawezekana ukawa na familia na una ndoto kubwa na familia yako kwamba ningependa watoto wangu, ningependa wazazi wangu waishi hivi. Sasa unapotoweka ghafla, ulikuwa unawafanyia kila kitu, nani anachukua yale majukumu? Tunakuja kuiongelea hifadhi ya jamii ya kile ambacho unahifadhi kidogo kidogo, kulingana unachokipata kinakuja kuwa take care wale watu wanao. Lakini pia kuna ile sasa kwenye ajira, bahati nzuri au mbaya kabisa, kwamba unapokuwa umeajiriwa kwenye ajira rasmi, kwa mfano, sheria inaeleza kabisa kwamba utakapofikisha umri fulani ambao kwa hiari ni miaka 55 unaweza ukastaafu, lakini utakapofikisha miaka 60 sheria inakutaka lazima ustaafu. Tunaongelea sasa pale mshahara umesimama, maisha yako yataendeleje baada ya pale? Hapo ndio hifadhi ya jamii LAPF inapokuja kuchukua nafasi yake, kukuhakikishia unapata malipo katika mifumo miwili. Utalipwa kiinua mgongo ambao ni lump sum, kiasi kikubwa cha pesa baada tu ya kutoka kwenye ajira, alafu utakuwa na malipo ya kila mwezi mpaka ukomo wa uhai wako. Tuna mifuko ya hifadhi ya jamii 7, lakini ile inayohusika na masuala ya pension moja kwa moja iko 5, ambayo LAPF ni mojawapo ya mifuko mitano ya pension. Lakini on top of that, juu ya hiyo kuna mifuko mingine miwili. Mfuko wa kwanza ni mfuko wa bima ya afya. Eneo la afya ni eneo pana linalojitegemea, lina mambo mengi, lakini pia kuna eneo fulani ambalo pia serikali ilikuwa kupitia Wizara ya Kazi inafanya compensation au fidia kwa wafanyakazi wanapoumia au kupata majanga kazini, likaonekana pia nalo bado ni jambo kubwa kwa viwango vya kimataifa, lisingeweza kushughulikiwa na Wizara ya Kazi moja kwa moja. Umeanzishwa mfuko wa fidia unaoitwa Workers Compensation Fund. Leo hii uko kwenye ajira ukapoteza kiungo ambacho kwa asilimia fulani kikakupotezea uwezo wa kutekeleza majukumu yako au ukakaa muda mrefu bila kwenda kwenye ajira, kuna kanuni zimetengenezwa ambazo zitakupa wewe fidia ambayo itafanana na ile loss uliyoipata kutoka na mazingira ya kazi, kwa lengo la kuhakikisha ustawi wa maisha yako unaendelea kuwa katika ngazi zile zile. Kwa hiyo hiyo kwa kifupi ndio sekta ya hifadhi ya jamii Tanzania.
Ngoja nirudi tena kwako. Ninaye Bwana Alfred anasema swala la wastaafu kucheleweshewa pension limekuwa likilalamikiwa kwa muda mrefu sana. Anakuambia tuambie Mtanzania mstaafu sasa atanufaika kwa kiasi gani katika swala la kuaishiwa pensheni zake kutokana na ujio huu wa TEHAMA.
Tukizungumza katika zama hizi za advancement kwenye teknolojia ya TEHAMA, habari na mawasiliano, na mifumo imara ambayo tumekuwa tumewekeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma za wanachama zinaboreshwa, kwa kweli ni historia. LAPF tumefikia kabisa, tunajigamba kwamba tunasema tunalipa jana mstaafu wa kesho. Mstaafu ambaye yeye pamoja na mwajiri wake akitimiza wajibu wake kwa wakati, ni mstaafu ambaye hundi yake au malipo yake yanakuwa kabla ya wiki moja kabla ya kustaafu, tunafanya transfer moja kwa moja kwenye account, lakini kupitia infrastructure au platform ya e-government, serikali mtandao, tumepatana nao kwa ajili ya kuwa na utaratibu wa kuwatumia message automatic unapomlipa mfumo wa Navision Dynamics kwamba hii hela imeshaingia kwenye akaunti yake, kuna message automatic na igenerate kwenda kwenye namba ambayo mwanachama akaweka kwenye form kwamba nenda kaangalia akaunti yako NMB, utakuta kuna milioni 185 kama kiinua mgongo chako.
Haya, kwako wewe sasa Bwana Alex, kabla hujachangia labda nije na swali kwako moja kwa moja. Nataka ulieleweshe ili swala la message. Ni message ambayo inatoka moja kwa moja kutoka LAPF na kumfikia mteja, ama kuna kuwa na huduma maalum kwamba mteja anahitajika kubonyeza namba fulani ili aweze kufikia zile huduma, ajue kwamba mafao yake yameshaingia kwenye akaunti yake?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama tulivyoeleza awali katika maelezo yetu ni kwamba mwanachama anapokuwa amelipwa mafao yake, whether ni ya kustafu au amejitoa au mafao ya uzazi, kumekuwepo na shida kwamba mwanachama, sisi tunalipa moja kwa moja kwenye akaunti ya mwanachama benki. Tulishaachana na mambo ya kuandika cheki. Unamwandikia cheki kama alivyosema mkuu wa masoko hapa, mtu yuko na njilinji kule kijijini. Mpaka uanze kusafirisha cheki, uipitie sijui posta iende mpaka ifike kule na njilinji, inawezekana ikachukua hata wiki nzima cheki ile haijamfikia. Wakati ndani ya hiyo wiki tukilipa benki moja kwa moja anakuwa tayari ameshapata pesa zake. Kwa hiyo sisi kama mfuko tuliona kwamba kuna wengine tunawalipa pesa lakini wanashindwa kujua kwamba hela tayari ilishaingizwa kwenye akaunti yake. Sasa tukaona tuje na mfumo maalum ambao mwanachama atakuwa anapata message kwamba labda dada Koleta, mafao yako ya kustafu tayari yameshaingia kwenye akaunti yako benki, nenda kaangalia kwenye akaunti yako. Na hii kwa kweli tumeifanya kwa ushirikiano mzuri na watu wa wakala wa serikali mtandao e-government. Kwa kweli tunawapongeza kwa kuweza kutusaidia kuja na hii mifumo ambayo itaweza kuwasaidia wanachama wetu kupata taarifa kwamba malipo yao ambao walikuwa wakiyasubiria tayari yameshaingia benki.
Kuna slogan Bwana James ambayo umeitumia, unastaafu kesho unalipwa leo.
Ndugu mtangazaji, unajua tunaendesha sekta hifadhi ya jamii kutoka mwaka 2010 kwa ushindani. Pension fund ziko 5. Mwajiri hana mandate au mamlaka ya kuchagulia mfuko wa hifadhi ya jamii. Iweko wazi sheria kabisa inayosimamia sekta ya hifadhi ya jamii, mamlaka ya SSRA, inataja waziwazi kabisa kwamba mtumishi mpya anapoajiriwa sehemu yoyote ile, private sector, serikalini, shirika la umma, ana uhuru wa kuwekewa pension fund 5, apewe elimu, mwisho wa siku aone mimi kama mimi nahitaji LAPF kwa sababu 1, 2, 3. Na huu ushindani tulikuwa tungependa ungekuwepo toka mwaka 60, kwa sababu tumegrow very fast baada ya ushindani, kwa maana ya kuvutia wanachama wengi. Sasa ukiangalia moja ya kero kubwa iliyokuwepo siku za nyuma ilikuwa ni ucheleweshaji wa mafao. Ulikuwa unachangiwa na mambo mawili au matatu tuseme. La kwanza tunaweza tukalizungumza haraka haraka, ilikuwa inachangia ni record keeping. Ilikuwa very poor kutokana na kutokuwepo kwa mifumo. Mambo mengi yalikuwa manual. Mafaili mingi unakuta mtu kafanya kazi miaka 30 amebadilisha waajiri kadhaa, kuunganisha vile vipindi, confirm kwamba hakuna michango ilimiss, ilikuwa ni jambo la miezi 6 mpaka mwaka kuweza kuidentify. Ilikuwa ni records ambazo nyingi zimekuja kujibiwa na mifumo ambayo LAPF tumeanza kuwekeza kwenye mifumo ya kumbukumbu toka mwaka 1996. Tunaangalia kwenye database yetu Mtu akibakisha miezi 6 kustaafu, tunaanza kumwalati aanze kuandaa kumbukumbu zake miezi 6 kabla ya kustaafu. Yule atakayetimiza wajibu wake mapema mwezi mmoja kabla, faili inaenda finance kwa ajili ya malipo. Unaweza kukuta wiki 2 kabla kila kitu kilishaandaliwa, kinasubiri a day before kutransfer lake bank account.
Kuna swali hapa kutoka kwa Alex. Tovuti ya LAPF kuna vitu vingi vinaonekana. Anakuambia tunaomba ufafanuzi ili wanachama waelewe kuhusiana na eneo la jisajili na LAPF, michango ya wanachama na jiunge na LAPF
Tunaposema jisajili na LAPF ni kwa mfano labda mtu yuko pengine yuko mbali na ofisi yetu, anataka kujiunga moja kwa moja. Kwa hiyo sisi katika mifumo hii ya TEHAMA tumewezesha kwamba mwanachama anaweza akajisajili moja kwa moja kupitia kwenye tovuti yetu. Anaweza akaingia pale akaandika jina lake, akaandika tarehe ya kuzaliwa, akaweka namba yake ya simu, moja kwa moja atakuwa amejisajili na wanachama. Lakini sasa sisi kama maafisa waendeshaji wa mfuko tutaweza kupata taarifa kwamba kuna bwana fulani amejisajili kwenye mfumo, then tutabidi sasa tumtafute kwa ajili ya kwenda kukamilisha taratibu za usajili, ambapo ni pamoja na kumjazisha fomu na kuweza kuchukua picha yake na ili tuweze kumpatia kitambulisho awe mwanachama kamili. Pia ameuliza swali lingine kwamba michango ya wanachama.
ya wanachama.
Kama tulivyoeleza kwamba na kama ulivyoeleza kwenye tulivyoweza kuona kwenye documentary ni kwamba mwanachama kupitia kwenye tovuti yetu anaweza akaona michango yake moja kwa moja. Haina haja yeye kuja ofisini. Na hapa sasa tunaona umuhimu wa TEHAMA ilivyowezesha kwanza kurahisisha, lakini pia kuondoa usumbufu. Mtu atoke labda alikuwa anafanya shughuli zake aje ofisini kisa tu anataka kupata taarifa za michango yake.
Mstaafu huyu amestaafu, anaendelea kulipwa pesa yake kidogo kidogo kupitia mfuko wa LAPF.
Pension. Yes.
Alafu mnampatia mkopo. Nataka nijue jinsi gani mnavyomkata, kwamba mnamkata kupitia ile pesa aliyohifadhi au kuna nini hapo
Yeah. All right. Sisi tunasema mwanachama akiomba mkopo kwetu, angalau 1/3 ya kile kiwango cha pension kibaki katika kuservice ule mkopo kwa kipindi cha miaka 3. Kwa hiyo makato yanatokana na ile pension yake ambayo kama tulikuwa tunamlipa 600,000 akakopa mkopo makato 300,000, basi tutakuwa tunamwekea pension 300,000, ile 300,000 tutakuwa inakatwa kuservice ule mkopo.
mmekata?
Lakini pia ni rahisi kujua mambo yote, mifumo inasaidia kwamba mwanachama ukienda kwenye mfumo ameomba kiasi hiki, pension yake kila mwezi tunamlipa hivi, 1/3 yake mfumo unakuambia ni hii.
Aha.
Kwa hiyo alichoomba hiki bwana kimezidi mzee, labda punguza ifike hapa ndio utaweza kuqualify. Kwa hiyo mifumo inazungumza. Kwa hiyo mnakubaliana bwana, okay, milioni 8 badala ya 12, nikipata bado itanisaidia, nataka nichimbe kisima hapa, nianzishe bustani yangu ili niendelee kuamka mapema, kwa sababu kukaa tu mpaka jioni najisikia napata udhaifu. Kwa hiyo mifumo inasaidia pia hivyo vitu, wala huwezi kukaa chini kwanza na makalkuleta, mifumo inazungumza.
Kuna kitu nimejifunza, nimeona kuna utofauti mkubwa kabla TEHAMA haijashika hatamu. Labda niwaambieni jambo moja. Nimegundua nyinyi mnaitumia TEHAMA vizuri sana na inawarahisishia sana katika utendaji kazi. Nini wito wenu au hamasa yenu kwa wale ambao bado hawajajiunga na hii mifumo?
Nadhani dunia tunayoishi sasa, mtu yoyote atakayeiepuka teknolojia ni sawa sana kukimbia kivuli chako mwenyewe. Leo hii sishangai kwenda kule Msombo Tosamaganga Iringa kijijini kabisa, unamkuta bibi wa miaka 65 na smartphone yake, kwa sababu smartphone saizi mpaka 60,000 unapata na inapata internet. Kwa hiyo ningetoa wito kwa wale wote ambao wako kwenye biashara, Mungu amewajalia mpaka leo wamesurvive kwenye biashara bila teknolojia, waikimbilie haraka sana, kwa sababu hatutatarajia kuwaona kwenye biashara mwezi mmoja ujao.
Haya, mpenzi mtazamaji, nafikiri umewasikiliza na kuwatazama vizuri kabisa na umeelewa jinsi LAPF inavyowajali wananchi wake na inavyojali wastaafu na utendaji kazi wao ulivyo wa raha kabisa bila usumbufu. Lakini yote ni kwa sababu ya mifumo ya TEHAMA. Kama nilivyowaambia mwanzo, ndani ya studio nilikuwa naye Bwana James Mloe, yeye ni mkuu wa kitengo cha masoko na mawasiliano. Mimi nikushukuru tena na kwa mara nyingine. Lakini pia alikuwa naye afisa mwendeshaji Bwana Alex Suzuguye. Nawe nikushukuru sana na niwakaribishe tena kwa mara nyingine tutakapohitaji hapa studio kwetu. Mpenzi mtazamaji, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo na mfululizo wa vipindi vingine. Mambo ndio kwanza yamepamba moto. Bado tunahitaji kukuelewesha wewe ujue wakala ya serikali mtandao jinsi inavyoweza kurahisisha maisha kwa kila mwananchi. Tukutane tena wiki ijayo muda na wakati kama huu. Aliyekuletea kipindi hiki si mwingine ni mimi Coleta Raymond.
Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyokuja. Kwa heri.
Matumizi ya TEHAMA serikalini, teknolojia ya habari, mawasiliano, kuboresha utendaji kazi na utoaji wa huduma kwa umma kwa ufanisi, kwa gharama nafuu, wakati wowote, mahali popote, wewe kwa gharama nafuu, wakati wowote, mahali popote. Ega upatikanaji wa huduma za mtandao kupitia simu za mkononi zipo, mfumo bora uendeshaji.